Kuweza kufungwa ni vitu ambavyo vimetuumiza sana, lakini ni kwamba kwa sababu mimi napenda mpira, napenda vijana wangu mfike mbali, nikasema nikikaa kimya itakuwa sio kitu kizuri katika maisha ya ubinadamu. Lakini leo nikasema vijana wangu kwa sababu wamepoteza furaha kwa ajili ya mchezo, nikawaletea milioni 1 tu vijana wangu. Sawa, kwa sababu jamani, mimi napenda mpira sana, napenda mpira na naupenda sana, ila pale nikiuzika huwaga napenda kuongea sana, ila kama sijauzika siwezi kuzungumza kitu chochote. Lakini kesho ndawatembelea pia. Sawa. Kila siku hata mkiwa mnafanya mazoezi nitakuwa nawatembelea na nawapa zawadi. Nakuja mazoezini naona mnafanya vizuri, atayefanya vizuri tunampa zawadi na mwenyewe pia. Sawa. Na ndio maana mara ya kwanza nitanguliza kwamba hata kama mnasafiri mnijulishe. Ila leo sikufika mapema kwa sababu ya nje ya uwezo wangu. Mtanisamee bure. Ila kesho kama mkinipa muda kwamba kesho tutakuwepo mazoezini muda fulani, nakuja. Nakuja na napenda mpira, si ndio? Mimi nakunywa pombe afu napenda mpira sana. Kwa hiyo zile ambazo nitagia niende nikanywe pombe kule, kubidi nije uwanjani nishuhudie vijana wangu wanafanya nini. Sawa?
Wachezaji wenzangu wenyewe ni mashahidi. Hamna kijana mwenzetu aliyekuja katika timu yetu akafanya kitu kama hichi kikubwa sana. Umetusapoti, umetupa moyo sana, na sisi tunakuombea Mungu akubariki kila siku upate zaidi ya hichi ulichotuletea. Lakini tukuahidi tupo pamoja na wewe kama ulivyosema. Taarifa zote nadhani mawasiliano unayo, tutakupa tu taarifa, utajua kesho tuko wapi, mazoezi tunafanyia wapi. Lakini tukushukuru sana, umetutia moyo na imani na sisi siku moja tunaweza tukafika huko ulipo wewe. Asante sana.